Na siogopi kutaja hata kanisa lenu kama liko hapa na linafanya huo upuzi. Baada ya kuanza polepole hivyo, sasa tukaanza sasa. Kila kanisa likakimbia, likaanza sasa ni msukosuko sasa. Twende kazi. Ehe, tukaanza sasa vigorous. Kabisa, sugua. Ehe. Tingiza kabisa. Hapo ndio tumefika. Na tulianza tu polepole vile. Huo ushetani ukome leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya. Dancing in the church. Unapoangalia mafungu niliyoyanukuu yameguza jina dancing. Je, watu walidance kanisani? Unapoangalia Samueli wa pili 6:14 na 15, kitabu cha Zaburi na kitabu cha Kutoka, zote zinaongea maneno yafuatayo. Daudi, jambo la kwanza, hakudance akiwa hekaluni. Alidance huko nje. So wamama mkienda sherehe zile za huko nje sio za Kikristo, endeni mdance. Watoto mkiwa shule, kama kuna kitu kinaitwa folk dance, mnaita folk songs, endeni kabisa mdance. Wekeni hata hizo mnaita nini, reeds, costume kabisa, mdance kabisa. Hiyo sio mbaya, lakini mkikuja kwa ibada acheni ujinga kama huo. Miriam katika Exodus danced with other women but they were not worshiping. Walitoka wakaenda huko mtoni. Miriam imeandikwa. Hiyo ni chapter 15 of Exodus. Wakachukuana na wamama wakaenda huko nje. Kule mtoni tena mahali wanaume hawako, wakaenda wakadance. Wasichana mkiwa kiwanjani, endeni mdance, lakini msidance karibu na wanaume. Wataona mkitingiza samu ya hivi, watafurahi na wataanza kuwafuata mkienda nyumbani. Koma. Alafu mnakuja kanisani ati mna match. Alafu wanaume wako hapa, wanawake wako hapa. Mwanamke amebarikiwa na sitting allowance, support ya mtoto. Mwanaume yuko hapa, baba ya mtu, mume wake ako, mke wake ako Mombasa, na uko hapa hivi unafuata, unaona vile anatingiza hivi. Hakuna Ukristo hapo, ikome kwa jina la Yesu. Praise him. Psalms 149, 150. Praise him with or in the dance. Hajasema dancing. Hajasema praise him dancing. Amesema praise in dance ama praise with dance. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hata wakati mko music festival, ile dance chunga usiattract shetani. Hakikisha ni dance ambayo haitamfedhehesha nani? Mungu. Nimemaliza hiyo. Wanaume hatuchelewi. Tumeanza hata sisi kufuatia kina dada kwa dance. Pole pole wanaume tumeanza kuingiza hata sisi tukifuatia kina dada. Inamaanisha nini? Lazima tukome katika tabia kama hizo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 aya yake 24 mpaka 25. Mungu hadhamini ibada ya misisimuko ya mwili, kwa sababu Mungu hakai katika hekalu zilizotengenezwa na wanadamu. Kwa hivyo yeye anataka sifa gani? Za roho ndani. Ndiposa nasema what are the effects of dancing? Dancing inaleta nini? Nataka kuchagua mtu mmoja ambaye ali dance vizuri na anajulikana na kila mtu hapa, alafu nimfuate historia yake, uone effect of dancing inaleta nini. Twende kazi.
Rose Muhando.
Ehe. Kweli ndani ya Yesu. Nitamleta huyu niongee vizuri. Lakini nataka kwanza tupate historia. Alafu mtaniambia chini kwa chini inamaanisha nini saa hizi. Haya, sawa. Taka tumfuate huyu tusikie habari zake. Je, what are the effects of dancing? Dancing inaleta shida gani ndani ya kanisa? Ukijihusisha dansi kama hiyo, nini inafanyika? Katika gazeti moja la maarufu hapa Kenya inaitwa The Nairobian, nilisoma juzi, inasema nini? Demons.
Still my well.
Na nani amesema?
Rose Muhando.
Na kwa nini ina steal your wealth?
Ulipo dance sana ulimkaribisha, akaanza kuja kukutembelea na akawa rafiki yako. Anapokuwa rafiki yako anasema nini? Sikia.
Rose, nilikwambia ukuje.
Eh.
Kuja hapa.
Ehe.
Kwa nini wanakuja kuja wewe mkono?
Si ulianza kudance?
Oh no.
Mapepo yote na dancing yote. Unaona sasa shida ya dancing?
Touch.
Hiyo ndio dancing ilikupeleka hapo.
Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia.
Aya, hiyo ni dancing ililetwa na hiyo. Jambo la pili linaloharibu miziki yetu ni kitu kinaitwa drama. Yaani mnaimba mpaka mna act. Je, Mungu anapendezwa? No, a worldly method of preaching. Hiyo ni njia ya kidunia ya kuwasilisha ujumbe wa Mungu. It makes the gospel of Jesus cheap. Unamfanya Yesu kuwa ni kitu useless, anaweza aktiwa. Maombi inaweza aktiwa, ati wana act. Hakuna kitu kama hiyo. The bill to sensual person. Hiyo inapendekeza mwili, haipendekezi kiroho. Jambo lingine, it is entertainment and not convincing the sinner. Hiyo entertainment, ukianza kuimba hapa mpaka mna act, watu watasimama mpaka kwa viti. Ubiri useme Yesu anaokoa, hakuna mtu atasimama kwa kiti. Kumaanisha hii haiokoi, inasisimua miili tu. Alafu makes God to be worshipped cheaply. Watu wataona Mungu tu ni kitu useless ya kuchezea. The Bible does not approve. Hakuna mahali Biblia watu waliimba wakiact. Na nimesema kabisa, mimi nasema nikiwa Mwadventista wa Sabato. Je, upigaji wa mikono naye ni wapi inapatikana katika Biblia? Namba ya kwanza, Wafalme wa Pili 11:12, wakati wa kutawazwa kwa mfalme Yoashi, sio kwa ibada. Jambo la pili, in everyday life. Yeah, you clap always, everyday life. Mtoto ameshika namba 1 kwa shule, just like wenye tunasema rejoice always kwa 4:4 Philippians. Hiyo ni maisha ya kila siku. Mtu amefanya kitu kizuri kijijini, MP amekuja, senator amekuja, pigieni nini? Makofi. Hiyo ni everyday life, si worship. Kwa nini inakatazwa katika Biblia? It promotes pride and self glory to the presenter. Ukipigia makofi ni kumtukuza mtu. Unapata makanisa ingine, pigia pastor makofi, krak, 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 krak. Pigia Mungu makofi, krak, krak. Kwani Mungu ni boyfriend yako? Mnafanana? Atupigia makofi wewe. It humiliates those who don't dwell in human view. Wale ambao hawajapigia makofi watasikiaje? Watasikia vibaya. Inaondoa neno la Mungu ambalo lilisemekana. Wakiimba, waombe, wafanye kitu vizuri, Mungu hajasema ipigwe makofi, alisema watu waseme amen. Kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 25, 14, 15 mpaka 16, kitabu cha Nehemia 5:13, Wakorintho wa pili 1:20 na Ufunuo 1:18, 22, 20, kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo jambo hili la kupiga mikono imekataliwa kwa Biblia. Kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, unaandika Mhubiri 5 aya ya kwanza mpaka 2 na kitabu cha Habakuki 2:20. Biblia imekataza upigaji wa mikono na kupiga ukemi ama mayowe kwenye kanisa. Hiyo hapana kwa Biblia, na upigaji wa mikono tumekatazwa kwa Biblia. Je, naye harusi zetu zinakaa jinsi gani? Unapoangalia harusi zetu siku hizi, wasichana wanataka kufunua migongo yao, matiti ziko karibu nusu nje. Kuna picha zingine ya juzi nimetaka kutoa mahali, nilikataa tu kuwaletea hapa kwa sababu inampasua mkubwa mpaka akitembea hivi sehemu za ndani zinaonekana na wanadansi. Harusi zetu wameharibu nyimbo zetu za Kiadventista, na tunakodi watu kutoka nje wasio Adventista kuja harusi yetu. Nataka waimba, wachungaji, wazee wa makanisa na wamama, msimame kidete, muambie watoto hiyo harusi haifanyiki. Hatu watanichukia. Ile pastor si alisema na akatrend Kenya mzima. Baada ya huyo mtu kusema hivyo na ikatrend mpaka ikaingia news kila mahali. Watu walikuwa wa kwanza ni Eldoret University, nikapata barua yao ya dressing code, nikapata ya Egerton University, nikapata ya Masinde Muliro. Juzi nimepata ya KU na Masai Mara. Niko na hizo barua zote zenye zinaonyesha dress code za university. Wakasema kama SDA wametokeza, hata sisi tunatokeza, na wanazitaja na jina. Nikasema mlisema SDA wanafukuza watu wakivaa vibaya, na ima university na sio SDA hata moja.
By the way, sikubother ya Baraton kwa sababu ni ya SDA. Nilishughulika na hizi za serikali. Wanatoa mabarua mpaka Methodist ndio ilikuwa ya kwanza kutoa, ikifuatwa na hizo zingine. Eldoret ikafuatwa na Masinde Muliro, ikafuatwa kutoa tu na KU, na ya last ilikuwa ni ya Masai Mara University. Kwa nini wanatoa? Wamepata mtu wa kusema nani ataanzisha. Kumbe kitu watu wanatakanga mwenye atasema ndio wengine wafua. Ndio nasema komeni kwa vitu kama hizo kwa jina la Yesu. Hii ndio uimbaji sasa tunaoangalia katika Biblia. Hebu angalia uimbaji kama huu. Kwa nini nimerudia hii wimbo? Kwa sababu mbili zifuatazo. Moja, maneno anayoimba zote ni kinyume cha Biblia. Gani? Kuna juice baridi. Mimi sikunywagi juice na soda. Kuna soda baridi mbinguni. Jambo la pili, tutaogelea mbinguni. Hakuna kuogelea mbinguni yeyote, wala kwenda uchi, wala kwenda na kuogelea na wazazi wetu. Hakuna. Jambo la tatu, tutakula nyama choma. Hakuna nyama choma mbinguni because tumbo ni hapa. Mbinguni hatupeleki appetite. Hiyo ni sababu ya kwanza kurudia wimbo huu. Sababu ya pili, huu wimbo ni wa uasherati. Muulize mwenzako, unajua hivyo? Wacha ni demonstrate. Wazazi mkinichukia shauri yenu, niliwaambia mkuje, ilikuwa ya vijana. Appetite kwa kina wanaume ndio wanafanyaga hapa, utaona wakifanya fanya hivi vidole hapa. Appetite kwa kina mama wanasema iko hapa nyuma na iko hapa, ndio inaitwa raha tupu. Young people assemble to sing, and though professed Christians frequently dishonor God and their faith by their frivolous conversation and their choice of music. Watu wadogo, vijana wanakutanika kuimba, ijapokuwa wanasema ni Wakristo, wanamfedhehesha Mungu katika nyimbo zao na uchaguzi wa nyimbo zao. Sacred music is not congenital to their taste. Nyimbo zetu za Kristo na nyimbo nzuri za ibada haziko katika mawazo yao. I was directed to the plain teachings of God's word. Nabii huyu anasema nilielekezwa katika neno la Bwana lililo dhahiri, which have been passed unnoticed, ambayo watu wengi wameipuuza. In the judgment, siku hiyo ya hukumu, all these words of inspiration will condemn those who have not heeded them. Siku ya hukumu, neno hili ambalo limepuuzwa na wengi litawahukumu. Hiyo ni katika Ushuhuda wa Kanisa volume ya kwanza. Tena anaendelea kusema nabii huyu, Satan has no objection to music if he can use that as a channel which to gain access to the mind of the youth. Shetani hana shida na uimbaji ikiwa ndio atatumia kuingia katika mawazo ya vijana wetu. Ndiposa anasema anything will suit his purpose that will divert the mind from God and engage the time which will have been devoted to service. Atajaribu mbinu yote kutumia kitu chochote kenye atahakikisha watu wametoka katika ibada ya Mungu. Ndiposa leo tungesema kuna music extravaganza, hii kiwanja ingetutosha. Sijasema hii building hii ingejaa mpaka tujae kule nje, lakini sema kuna ibada ya kuomba na kusoma haijai. Hii ndio Mungu anataka. Huyu jamaa alikuwa Mkristo wa kikwetu tena Mkale, na alikuwa anapinga uimbaji mbaya, maana ni wa kanisa la AIC. Siku hizi ni rapa. Rapa wa Kikale, imagine Wakale wenye wajuagi ujinga, siku hizi wameingia ujinga nao wakarap. Hata Wakisii wameingia urapi. Eh? Sasa ni rapi. Na kukaa udogo udogo, na ni mzee ako na movie. Ako na kipara kubwa sana, anaimba na Godfather. Ati ni kurap sasa. Haya, Waadventista hatujaachwa nyuma. Tunaanza kuingiza sasa kitu tunaita reggae. Mnajua beats za reggae ama mnasikiaga tu maneno? Twende kazi, ingiza reggae kiasi. Ngoja niingize usikie. Hiyo ni reggae sasa. Reggae. Hiyo ni reggae na nyinyi msikia na maneno. Saa zingine mnasikia maneno mnasahau kusikia kwamba akili zako reggae ndio inaingia nyuma yake. Tunajiuliza, je, Uimbaji wetu uko sambamba na Mungu ama tunaimba nyimbo zetu peke yetu? Je, uimbaji wetu ni ule wa Mungu ama tumeanza kuingiza wa shetani?
Ya moyoni ya mwanadamu, bali thawabu na ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe.
Pake mwenyewe. Za watu. Je, uimbaji wako ni wa aina gani? Tujiulize vizuri, uimbaji wako ni wa aina gani? Je, uimbaji wako una sawa na Mungu ama inakaa na vipi? Sikia wimbo huo, ujiulize uimbaji wako unafanana huo wa Mungu ama uimbaji wako unamtukuza shetani? Sikia hata vyombo vinavyochezwa. Wanapoimba sauti inaenda ya vinanda chini, unasikia maneno bazuka na wangi watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Ushauri wa dada yetu anasema music has occupied the hours which should have been devoted to prayer. Siku hizi uimbaji umechukua fursa yenye ingetumika kwa nini? Kwa maombi. Ndiposa tunaambiwa music is the idol which many Sabbath keepers worship. Inamaanisha nini? Uimbaji ni sanamu ambayo Waadventista wengi wa Sabato wameanza kuabudu. Shetani hana shida na uimbaji, lakini anatumia hiyo kuingia katika mawazo ya vijana na kuwateka nyara, kuwatoa katika ibada ya Mungu. Ndiposa nasema leo na ninatangaza kwa idhini ya kanisa la Kiadventista nikiwa na amri ya kwamba all DVD CD launching on Sabbath is devil worship, na nimepiga marufuku.
Amen.
Ndio hii barua, kama unataka kopi nakala yake ndio hii. Seventh Day Adventist Church East Africa Union, ndio hii mpaka logo mpaka tarehe ni May 2015. Ni vile sasa iko mbali haionekani vizuri, na akasema mambo mengi hapo na akaorodhesha namba 5. Nataka tu namba 5, fundraising on Sabbath and other several objects or several others. Katika namba 5 ndio hii, kwa ukurasa wa namba 5 inasema hivi, Sabbath fundraiser, michango yote ya Sabato hata yenye inaitwa sadaka maalum ni harambee, pelekeni Jumapili. Ati unajua watu wengi wako siku ya Sabato ndio tunachanga, ndio mnaitisha DVD launching. Ikome kwa Sabato, hakuna DVD launching. Hiyo ni barua ya kwanza na imesainiwa na president wa wakati huo wa East Kenya Union Conference, anaitwa Jonathan. Haya, wacha tuende barua ya pili ndio hii. Hii ni wakati sasa wametoa hii barua ya juzi. Hii barua ni ya juzi zaidi na imesainiwa na executive secretary, na title yake sasa si mambo mengi kama hii, inasema yani hiyo sasa title DVD stroke CD launching Christian greetings, na anaendelea. So ninatangaza, si kwamba ninaanza, hii imetoka kwa union na hii imetoka kwa union, kwamba hakuna DVD na CD launching. So waimbaji wote, kama mlikuwa na kusudio, nimepiga marufuku, na tukikupata tutakupatia wewe kwanza elders, na wewe kiongozi wa kwaya disciplinary, tukutoa katika ushirika, kwa sababu barua tushatoa katika kanisa letu kwamba hiyo mambo ni kuvunja Sabato na msitumike na shetani. Namaliza kwa kusema hivi, jinsi unavyoomba zaidi na jinsi unavyosoma Biblia zaidi, ndiposa utazidi kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuendana na Yesu, na ndiposa utaimba pamoja na Yesu ukienda katika mlima wa Mizeituni. Wale ambao wanaimba sana na kuomba kidogo wataanza kutukuza miili yao na mawazo yao, si Mungu. Kwa hivyo jipeane kwa Yesu leo hii, ujikabidhi kwa Yesu ili uweze kuandamana na Yesu, ukamwimbia Mungu nyimbo za sifa na Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu, tunakushukuru masaa haya, utubariki, tuongoze kwenye ibada hii ya Sabato siku ya leo, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.